Alo, ni mzee wa dadadeki kione kinavyoniangalia. Kwa siku ya leo niko njia panda ya Kanyinya, Rulenge, Mbuba. Kama yule mtu ambaye amesomea labda Rulenge, umesomea Mbuba, umesomea Kanyinya, lazima hii njia panda utakuwa unaifahamu. Cameraman, hebu sogea niwaonyeshe kitu. Yaani kwa yote na yote kuja huku nyumbani, kilichonifurahisha zaidi ni kukuta kumbe Mbuba sasa hivi ina hospitali. Hey! Nikasema na maana kumbe sasa hivi mtu akiwa na UTI, malaria anapona kabisa mapema. Safi kabisa. Na maana sasa hivi huku nyumbani kwetu pako vizuri kabisa, kila mtu safi, afya nzuri, afya njema. Ukila mihogo zako ukapigamo na maharage kidogo na nini, mchuzi kwa wingi nini na nini, ukiona tumbo limevurugika, chuma hospitali. Unatibiwa, unarudi nyumbani, unaendelea na kulima. Safi kabisa. Guys, leo niko Ngara. Yaani ukisikia Ngara ndio utasikia kuna mgodi unaitwa Tembo Nikeli. Unaona sehemu ambao sisi vijana wajanja, werevu, wenye akili tumezaliwa Ngara. Sio hivyo tu, hii Ngara hii ndio unasikia ina kona 12. Kuna sehemu huko chini kuna kona 12. Waliozaliwa Ngara wanaelewa. Mzee wa dadadeki kione kinavyoniangalia.